Nimekasirika sana na Ruto na serikali yake, maana hii area sana sana inakuwa area ya opposition, na mimi nilikuwa nimesimama kidete na yeye mpaka kwangu kwa nyumba kulikuwa kunaitwa kwa Ruto, hadi watoto wangu mmoja alikuwa amenikinunua Ruto because akiwa 3 years old alikuwa anajua Ruto, na wakati wa kumuingiza alikuwa amesema kwamba yeye hata tubomolea nyumba, na akawa anasema mwenye alikuwa mbele yake alikuwa mlevi, lakini heri huyo alikuwa anaongea maneno ya raia na anatimizia raia. Huyu alijifanya Mkristo, akajifanya mtu ameokoka wa kwenda kanisa, na akatudanganya kupitia kanisa, na tukadanganyika tukampea kura. Kitu ya kwanza aligeuka maneno yake mwenyewe. Kama hakuwa mlevi akiongea, basi alikuwa timamu kweli. Kozie mwenyewe kwa akili sawa akasema hata bomolea raia bila kuonyesha makao. Sisi ni mfano mwema ya kwamba ametumbomolea bila kutupea makao mengine na hata bila kutufanyia compensation. La pili, anaongea mambo ya miti. Sasa wewe Ruto, miti ndio unangojea ikuchague 2027, na kama basi hautaki kura 2027, ile last elections, sababu sisi ndio tulikuwa voters, mbona hukuleta hiyo miti yenyewe ikuchague? Ndio ukuwa umetuondoa hapa, umeweka hiyo miti iliyokuchagua. We were your voters na tulikupea kura kama wananchi wadhaifu.
Affordable houses.
Sasa wewe umekuwa mmoja wa kumaliza na kuua wanyonge ukianzia na sisi.
Ndio.
Nashangaa sana manake tumekuwa tukisikia kwa historia mtu anaitwa Adolf Hitler. Tumekuwa tukisikia mambo ya Idi Amin vile walivyokuwa wanafanyia watu wao, lakini kwa hii Ruto amezidi hao wote wawili wakiwa combined. Kitendo yenye ametufanyia imezidi hadi ya unyama.
Ya unyama
In fact, hata mnyama hawezi fanyiwa venye Ruto ulitufanyia.
kabisa.
Unawezaje kutubomolea wakati wa mvua bila hata notice, bila hata public participation, na hata baada hiyo you are comfortably seated, ni kama hakuna kitu ulifanya. Wewe saa hii nikuulize swali, watoto wako wanaweza lala siku moja nje hata kwa pati kama hujui mahali wako? Sisi wetu hapa hatujui mahali wanalala wengine, maana hatuna makao. Tukikaa nje, tunapoweka tu makao kidogo ya makaratasi, unatuma wanajeshi like you are not serious. Yaani mpaka makaratasi watutumie wanajeshi kuja kubomoa. You must be insane.
Choma.
You must be insane.
Wanachoma.
Yaani makaratasi yenye tumekuwa tukijikinga mvua, unatuma wanajeshi wanakuja kutubomolea na kutuchomea.
Wanachoma.
Umetuadhabisha sana. Mimi kwangu personally, na kama mchungaji na kama pia kiongozi wa waathiriwa hapa, umetuudhi na umetufanyia unyama na tumekasirika na wewe.
Na ametuua.
We are demanding for our compensation. Sasa imefikia mahali hatupembelezi tena. We are not requesting. We are not asking. We are demanding for our rights. Manake umetuvunjia haki na umevunja katiba yetu ya Kenya na hata ya kimataifa.